Utakwenda kuwa salama. Mwananchi yeyote atakayeona kuna kitendo chochote cha uvunjifu wa sheria au amani kinachoenda kufanyika atoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama, nasi tutashughulikia taarifa hiyo kwa haraka kabisa. Hapo jana kule Nyamongo, mkoani kwa District Rorya, kuna taarifa ambazo zinatoka kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo alishambuliwa na askari wa jeshi la polisi wakati wake kwenye kampeni. Taarifa hizi naomba zipuuzwe. Askari polisi pale walikuwa na dhibiti baadhi ya wananchi wachache ambao walikuwa wanafanya vurugu pale, na kazi hiyo ni moja kati ya kazi zetu. Walikuwa wanarusha mawe ili kuwadhuru watu ambao hawana hatia, na jeshi la polisi alikuwa na jinsi zaidi ya kuwasambaratisha ili amani iweze kurudi katika nafasi yake. Naendelea kusema tutaendelea kujisimamia sheria za nchi, na kila mmoja basi tumuombe atii sheria bila shuruti, vinginevyo tutamshurutisha kutii sheria. Asante sana.